Course kuna maisha, kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi kwenye maisha. Yes, mimi mwenyewe nina experience kwa sababu imenikuta mimi mwenyewe. Wengine yes, afu mama bahati mbaya ndio hivyo kaenda mbele za haki. Sasa faza akafanyaje? Akaoa mke wa pili. Na of course mwanamke ambaye amemwoa ni yule ambaye alikuwa anatembea naye toka yani before, yani kipindi mama yupo mimi nilikuwa naona kwa sababu mzee wangu ni mwajiliwa. Kuniona kabisa ndinga amepaki pale, nini najua kabisa mshua yupo hapa. Umeona? Kwa unajua kabisa mazingira. Sasa of course ndio hivyo, lakini mimi naamini uchawi upo, yani almost lazima nimerogwa. Siwezi kuishi maisha. Yani naishi broken sana. Kweli kuna washikaji nimesoma nao nime nini, wana drive, unakuta mtu ana Brevis, ana BMW, ana Volkswagen. Wapo of course wamekuwa employed, wapo fresh. Mimi nahisi na changamoto, kuna changamoto tu imenikuta ile mambo tu, unawezekana familia moja mbili nani hivyo. Of course inakuwa na stress sana. Of course almost inakuwa stressed, yani inakuwa stressed. Yani kichwa changu mambo ambayo niliyapanga almost hakuna hata kimoja kilichofanyika. Yani angekuwa mtu mwingine angekuwa kashajiua. Sasa kwa sababu na sustain, kwa sababu nimesoma medicine, ndio maana unakuta na kunywa pombe angalau tu nitibue tu ubongo usikae sawa, kwa sababu kikaa sawa naweza nikafanya maamuzi magumu sana.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Didas TV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea yale matukio ambayo yanapatikana mtaani, yani tunazama ndichi ama tunaingia kitaa kukuletea yale matukio ambayo yanapatikana mtaani, lakini pia tunakusogezea zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Nani ama ni kipi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii yo, kupitia Didas TV tunakusogezea kwa hakika zaidi. E bana, leo tume step in mpaka mitaa ya Tabata Aroma, na hapa bwana tunakutana na kijana ambaye kwa CV za kitaa anajulikana kama Dokta, na tunafahamu dokta bwana, huyu ni mtu ambaye ama muuguzi, mtu ambaye anatumika zaidi hospitalini, lakini pia kwenye zahanati, lakini tunafahamu kwenye pharmacy, maduka ya dawa kwa ajili ya kutoa tiba kwa binadamu, lakini pia wanyama. Sasa jamaa anafahamika zaidi mtaani, sio kwamba anajiita yeye, yani watu mtaani kutokea mitaa Tabata Roma bwana wanamuita kwa jina la Dokta. Sasa leo tulipenda kufahamu na ndio maana tukatia timu kupitia mitaa Tabata Roma kukutana na huyu kijana ambaye anaitwa Dokta, kufahamu zaidi. Je, ili Dokta ni jina tu la mtaani ama by professional ni dokta kweli? So leo kupitia Didas TV tumetia timu hapa kukuletea kwa kina zaidi kuhusiana na historia fupi, lakini mengi zaidi kutoka kwa kijana huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina moja la Dokta, ambaye anapatikana kwa ukubwa zaidi mitaa ya Tabata Roma. Yo, baki na sisi kupitia Didas TV. Yes bana, kama nilivyokujuza leo tupo mitaa Tabata Roma na tunakutana na kijana ambaye anafahamika kwa jina moja tu la Dokta kupitia maeneo haya hapa. Sasa lengo ni moja tu, kufahamu kuhusiana na ili jina ambalo jamaa anafahamika nalo kitaani. Jina kubwa, je, by professional ni dokta kweli ama hizi ni nickname ambazo vijana wa kileo wanapenda kuyatumia? Bana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Safi kabisa. Dokta.
Yeah.
E bana, kwa ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Didas TV, tuwatazame kwanza ni nani ambaye anazungumza, lakini pia by history tunatoka wapi, lakini ilikuwaje mpaka ili jina la dokta tukapatiwa?
Okay. By the name naitwa Stanislaus Sostenes. Mimi nimezaliwa Morogoro, mwenyeji wa Morogoro, wilaya Mvomero. Yeah. Nimesoma primary school pale Dakawa Primary School, nikamaliza 2009, 2010, 13 nikasoma Bwawani Secondary School Ubena, shule fulani hivi inapatikana hapo Morogoro ya magereza. Nikamaliza form 4 pale, nikachaguliwa nilipata division 1 of course. Nilipata division 1, nikaenda 5 na 6 shule fulani ya kuitwa Kulo Boys High School Mainge Ulanga. Po Mainge Ulanga PCB, nikasoma PCB kwa misingi ya fizikia, kemia na biolojia. Nikafaulu tena pale. Yes, before sija kwenda chuo nilibahatika kwenda 44KJ Mbalizi Mbeya, JKT ile kwa mujibu wa sheria kujitolea, ile operation Ukuta Mererani. Nikapiga pale miezi yangu mitatu nikamaliza. Nikatoka hapo nikaenda Musoma Clinic Officers Training Center Mara, iko ni chuo cha udaktari au chuo cha utabibu Musoma, Musoma mjini pale, hapa chuo hapa hospitali. Nikamaliza pale miaka yangu mitatu ya diploma. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza fresh. Lakini ndio hivyo, harakati moja mbili tatu hiyo. Dokta kama dokta ni professional yangu, nimesoma kweli, nimesoma mimi daktari. Yes. Na wanaonijua wanafahamu, yani sio tu jina, yani ni professional, I'm clinical officer mimi hapa.
Okay, sawa. By professional umetuambia kwamba wewe ni dokta, lakini pia umetuelekeza na chain yako ya kimasomo mpaka unafikia hiyo level ya kuitwa dokta. Lakini kwa watu ambao wanapatikana mitaa Tabata Roma na wewe ambavyo wanakuona unaishi lifestyle yako, ni kama vile watu wanasema kwamba hauishi ile kitu ambayo umesomea, yani una life tofauti sana na life la udokta. Hem, tuelekeze hapa ilikuwaje mpaka tunaishi nje ya malengo ambayo tulijiwekea?
Of course kuna maisha, kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi kwenye maisha. Yes, mimi mwenyewe nina experience kwa sababu imenikuta mimi mwenyewe. Wengine tu wanasikiaga ila mimi imenikuta mwenyewe. Of course namaliza 6 hiyo 2016, mimi ni mtoto wa kwanza first born na wadogo zangu wawili. Yes. Sasa pale kidogo mambo yaliumba mama alivyofariki, bi mkubwa RIP. Yaani pale mama alivyofariki ndo mambo yakawa tofauti kwa sababu mimi ndo mtoto wa kwanza, unajua mzee katumia hela nyingi kunisomesha nini, si unajua. Yes, afu mama bahati mbaya ndo hivyo kaenda mbele za haki. Sasa faza akafanyaje? Akaoa mke wa pili. Na of course mwanamke ambaye amemuoa ni yule ambaye alikuwa anatembea naye toka yani before, yani kipindi mama yupo mimi nilikuwa naona kwa sababu mzee wangu ni mwajiliwa. Kuniona kabisa ndinga amepaki pale nini, najua kabisa mshua yupo hapa. Umeona? Kwa unajua kabisa mazingira. Sasa of course ndio hivyo, lakini mimi naamini uchawi upo, yani almost lazima nimerogwa. Siwezi kuishi maisha haya. Yani naishi broken sana. Yes.
Uchawi upo na unahisi kabisa umelogwa.
Of course. Yes, of course.
Sasa katika hizi mambo za udokta, si unanielewa, kwa professional, kuna watu ambao wanakufuatilia kupitia Didas TV wangependa kufahamu huyu jamani dokta kweli ama ndo zile kiki kupitia mitandao ya kijamii? Hem, tuanze hapa na tuichambue kwa urefu zaidi. UTI huu ni moja kati ya ugonjwa ambao unazungumzwa sana na kwa ukubwa zaidi unawakuta watoto wa kike, lakini mimi sifahamu kwa sababu sio professional yangu. Professional wangu ni kuzungumza kama hivi. Hem, tuichambue UTI, tupe kirefu, lakini ni vitu gani ambavyo vinatokea mpaka ugonjwa umekuwa mkubwa sana?
Of course UTI ni tatizo sana. Ni tatizo kubwa sana. UTI kwa kirefu chake ni urinary tract infection, kwamba kwenye mfumo wa mkojo kuna tatizo. Sasa na mara nyingi UTI wanaumwa kina dada kwa sababu urinating position yao, yani lazima wachuchumae. Sasa unakuta toilet, ndio maana unakuta sasa hivi kisasa inatakiwa ukifika toilet uflush maji before hujakojoa. Zaidi ukojoa flush tena. Sasa unakuta dada haja flush pale akakojoa, kule vidudu vinakuwa vinaingia. Sasa kwa mwanamke inakuwaje? Kuna kitu kinaitwa urinogenital system, kwamba mwanaume anakuwa na mfumo wa mkojo, yani kwa mwanaume, si ndio? Sehemu ambapo unakojoa na sehemu ambapo unatoa mbegu za kiume ni sehemu moja. Ndio maana ya urinogenital system, maana yake urinary system na genital material, yani sehemu ya uzazi ipo sehemu moja. Hapo kwa mwanaume ndo tunakuwa tunafaulu. Lakini kwa wanawake wanafeli kwa nini? Kwa sababu ni track mbili tofauti, kwamba kuna sehemu ya uzazi na kuna sehemu ya kukojolea, ni matundu mawili tofauti. Sasa akipata mwanamke inakuwa shida yeye kujua kama na UTI, lakini mwanaume akipata almost kwenye urinating, unapokojoa tu unaona kinauma, utajua tu, lazima ujue of course. Yes.
Okay, sawa, lakini umezungumzia kuhusiana na vile vidudu ambavyo watoto wa kike wanavipata pindi wanapofanya haja ndogo, sio unanielewa? Ile kitaalamu wale wadudu wanaitwaje?
Wale ni bacterial infection, almost ni bacterial infection, yani maambukizi ya kibakteria, hivyo tu, yapo hivyo tu.
Okay, sawa, lakini tuame kutoka katika upande wa UTI, umetuelezea kwa ufupi zaidi, na kuna wale watu ambao wanapata ule ugonjwa wa kuparalyze. So utanielekeza kibiolojia unaitwaje ule ugonjwa na nini sababu mpaka inatokea hapa?
Kuparalyze of course kitaalamu inaitwa stroke. Stroke inaweza ikatokea kwa circumstance nyingi, kuna circumstance nyingi nitaongelea kama mbili tatu, lakini circumstance nyingi za stroke. Kwa mfano stroke unaweza ukapata labda umepata taarifa tu ya msiba ghafla, bwana fulani amefariki, yani uka stroke. Na unaweza kupata stroke ukitumia sana alcohol, yani matumizi mengi ya alcohol, tena sana sana hizi spirit na whiskey, unaweza kupata stroke. Yani stroke ni ile hali ambayo inakuja negative kwenye, yani ninavyokuambia negative maana yake kwenye ubongo picha, taswira na kwenye mwili inakuwa tofauti. Kwa mfano mtu akistroke maana yake kwenye ubongo sehemu yake ya kushoto, sawa, ndio ime stroke kushoto kwa ubongo, lakini kulia kwa mwili. Yani hiyo inakuwa imekaa vice versa. Yani kwa mfano kulia kwa ubongo, kushoto kwa mwili. Yani ipo hivyo kama unavyoona mwili wa binadamu. Si unajua ukiuchora moyo ukifanyaje moyo upo sehemu ya kushoto. Lakini ukiuchora pale lazima utakaa hivi, si ndio? Ndio ukakuta hata ile twende kwenye nini urinary system tuligusa mwanzo ule mfumo wa kukojoa. Pale kwenye mfumo wa kukojoa kuna kitu tunasema kuna vice versa pale, ipo vice versa. Maana yake unakuta figo ya kulia inaandikwa left kidney.
Ya kushoto inaandikwa right kidney. Yani maana yake kwamba mwili wa binadamu una sijui tunakaja kwa Kiswahili kizuri, lakini almost inakuwa ipo vice versa, yani ni vice versa. Yes.
Vice
Vice versa, yani inakuwa imekaa yani upside down au yani imekaa kinyume kidogo. Yes.
Okay, sawa. So tunahama kwa sababu leo tumekutana na dokta. Kuna vitu vingi vya kidaktari utatuelekeza. Kuna wale watu ambao wanapatwa na ugonjwa wa tunazungumzia kisukari. Unajua, kwa mimi hapa elimu yangu kwa sababu ni ndogo kupitia upande huu hapa, naweza nikasema mtu ambaye anapata ugonjwa wa kisukari ni kutupia matumizi ya vitu vyenye sukari, let's say soda, si unanielewa, sukari kama sukari, si unanielewa. Kitaalamu zaidi, kisukari ni ugonjwa ambao umekuwa changamoto sana kwa Watanzania, lakini duniani kwa ujumla. Hii kisukari inatokana na nini? Na mtu ambaye mwenye kisukari inakuwaje? Kwa sababu kuna mtu anakuambia eti kuna yule ambaye sukari yake imeshuka, lakini kuna yule sukari imepanda. Kitaalamu imekaaje?
Of course kisukari kitaalamu tunaita diabetes mellitus. Diabetes mellitus. Diabetes mellitus ndio kisukari. Sasa diabetes mellitus kuna zipo mbili, zipo type 1 na type 2. Kuna kisukari cha kwanza na kisukari cha pili. Sasa hiyo inakujaje? Hiyo inakuja kwenye mfumo wa hormones ambao tunasema hormone system. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa insulin. Insulin ni ile ambayo ina control kiwango cha sukari. Sasa ikizidi ndio tunapata type 1, maana yake sukari imezidi. Na ikipungua tunapata type 2, maana yake sukari yake ndogo. Yes, ipo hivyo. Karibu.
Sukari yake
Ndogo, yani kuna diabetes mellitus type 1 na diabetes mellitus type 2. Type 1 maana yake ni sukari imekuwa nyingi. Yani maana yake insulin imeshindwa kuchakatua. Yani insulin ni hormone ambayo kuna insulin na kuna glucagon, kuna equation yake pale. Pale kuna mahesabu yake ya kitaalamu ya kidaktari yapo kabisa. Yani kwamba kuna sehemu inatakiwa sukari iende, kuna sehemu sukari irudi. Sasa unakuta sehemu sukari imeenda, sehemu sukari ipoenda imezidi, haijarudi. Maana yake hiyo ni diabetes mellitus type 1, maana yake huyu ana kisukari cha kupanda. Sukari ya kupanda, maana yake ana sukari nyingi. Lakini unakuta mwingine kwenye hiyo insulin yake hormones imeshindwa kuzalisha kitu kinaitwa glucagon hormone. Sasa glucagon hormone kazi yake ni nini? Kwamba kupeleka kule sukari na kurudisha. Sasa unakuta ilipoenda haijarudi. So kama haijarudi maana imeshuka, maana yake itakuwa type 2. Yes.
Okay, sawa, hiyo ni kitaalamu zaidi. So kuna watu ambao pia wanataka kufahamu, wewe si umespecialize kwa masuala ya medicine of course. So kuna kitu kinaitwa kudescribe ile human body. So tuelezee na function zake na kuaje.
Unanikumbusha mbali sana. Unajua mimi kipindi toka nasoma, yani almost nilikuwa napenda udaktari, yani naupenda udaktari kwa sababu nakumbuka siku moja 2010 nipo form 1. Sisi unajua ile ni shule ya magereza nilimaliza bwana nilikwambia. Sasa ile pale kuna kuwaga na ile tunasema assembly master, yani kwamba ambao mkuu wa shule anakuwepo kwenye assembly au kwenye parade. Sasa kumbe bahati mbaya tu nikaitwa Stanislaus Sostenes, mimi majina yangu Stanislaus Sostenes, Stanislaus morning speech. Mimi nikafika pale nikaelezea biology vizuri sana. Na alinipa 10,000 yule, nakumbuka ni SSP Atupile Mwakitega. Yes, Sustained Assistance of Prisons. Yes, ni magereza alikuwa ana ngao, mikasi na nini. Akanipa 10,000 na kumbuka kwa mazingira ya shule ni boarding, uruhusiwi kumiliki hela zaidi ya 3,000. Yaani 3,000 ndio kiwango cha mwisho kwa msingi kwamba usije ukapata nauli kuondoka kwenu. Yes, lakini akatoa yeye mwenyewe 10,000 kajisahau yani of course. Na akaniita kwenye muda wa chai. Nikaenda nikanywa naye chai. Sasa human body kitaalamu hiyo nimesoma kwenye medicine inaitwa anatomy. Yaani anatomy ni kumdefine binadamu kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye unyayo. Sawa sawa. Lakini anatomy ina depends. Yani sehemu zake, ina sehemu zake nayo. Unakuta sehemu ya kichwa, kwa kwenye kichwa kuna nini? Lazima tujue madaktari kwenye kichwa kuna nini. Kuna forebrain, ubongo wa mbele, kuna midbrain, ubongo wa kati, kuna hindbrain au medulla oblongata, ubongo wa nyuma. Umeona, mbali na ubongo kuna macho, kuna masikio. Kwa hiyo of course kuna mfumo mwingi wa binadamu ndo tunasema ni anatomy. Sasa ukishamaliza anatomy yote kumjua binadamu kutoka unywele wake hadi unyayo, lazima usome physiology, yani kwamba how parts work on. Zile sehemu sasa ulizozijua, ulizozitaja zinafanyaje kazi? Kwa mfano, utaambiwa ubongo, kazi ya ubongo ni nini? Kufikiria. Kazi ya ubongo ni nini? Kutunza kumbukumbu. Kazi ya ubongo ni nini? Ndio hivyo. Na kuna magonjwa yatokana nao na ubongo au na nini ambayo kitaalamu tunaita psychiatric, magonjwa ya akili au afya ya akili. Yes.
Okay, sawa, lakini kuna hizi tunazungumzia kwa ambao wanauza maduka ya dawa. Kuna hizi aina ya dawa. Ukikutana na mtu ambaye ni famasia tunamuita hivyo, amemuuzia mgonjwa dawa, Alafu ile dawa kumbe haiplay ile part ya kitu ambacho, kwa mfano mtu unakuja unaumwa kichwa, anakuletea dawa ambayo baadaye inakuja kuletea madhara zaidi. Hii inakuwaje?
Of course maduka dawa wengi wanakuwa tu short course, unakuta mtu kakaa miezi mitatu minne kakalishwa dawa basi, lakini hajui kitu. Kwa sababu mpaka ujue dawa unajua kuna stage zake utakuwa ujue. Yes, utakiwa ujue physiology kama nilivyokuambia hiyo, ambao ni mfumo unafanyaje kazi, ujue anatomy, mwili umekaaje, ujue pathology, magonjwa, sawa sawa, na ujue pharmacology, ndio inakuja ya mwisho pharmacology, maana yake ni dawa sasa ambayo tunatibu, kwa sababu unajua madaktari sisi mgonjwa, yani mteja wetu ni mgonjwa, eh? Yes, kama unavyoona muuza duka mteja wake ni yule anakuja kununua. Kwa hiyo sisi madaktari tunasoma, tunafundishwa kabisa kumjua mwili wa binadamu wote, usije ukatrace, yani ukatrace, yani try and error, yani kwamba nijaribishe hivi. Hapana, medicine haipo hivyo. Medicine lazima kwanza ujue kabisa hivyo. Yani ila maduka ya dawa mengi of course nina experience nyingi. Kwa mfano naweza nikaandika TDS, yani ni 3 times per day, lakini duka la dawa sijue, lakini yupo na anauza dawa, na nikaweza nikamwandikia kwa mfano labda naomba PCM. PCM ni kifupi cha maneno paracetamol. Maana yake anaweza kashindwa kujua, ila nikimwambia Panado anaelewa. Maana yake short course yake, yani muda mchache sana akasoma, ila mara nyingi wanapataga uzoefu wakiwa kazini.
Okay, sawa, tumepata kufahamu kuhusiana na upande wa kiprofessional. Kuna mengi sana umeyazungumza, so kwa mimi ambaye nipo nje hapo nimekuwa kama mpenzi mtazamaji. So tuzungumzie saa lifestyle yako. Kuna watu ambao wanasema kwamba una uwanda mkubwa sana wa kufanya makubwa tofauti na watu wa kawaida, lakini wewe ambavyo unaishi watu wanakuchukulia poa kwa sababu life yako limekuwa gumu tofauti na vile ambavyo watu wangetamani kuliona linakuwa. Nini sababu?
Of course kweli kuna washikaji nimesoma nao nime nini, wana drive, unakuta mtu ana Brevis, ana BMW, ana Volkswagen. Wapo of course wamekuwa employed, wapo fresh. Mimi nahisi na changamoto, kuna changamoto tu imenikuta ile mambo tu, unawezekana familia moja mbili nani hivyo. Yes.
Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba umekuwa ni mlevi kupindukia.
Of course inakuwa na stress sana. Of course almost inakuwa stressed, yani inakuwa stressed. Yani kichwa changu mambo ambayo niliyapanga almost hakuna hata kimoja kilichofanyika. Yani angekuwa mtu mwingine angekuwa kashajiua. Sasa kwa sababu na sustain, kwa sababu nimesoma medicine, ndio maana unakuta na kunywa pombe angalau tu nitibue tu ubongo, usikae sawa, kwa sababu kikaa sawa naweza nikafanya maamuzi magumu sana. Ndio maana of course unakuta almost nipo drunkard. Yes, drunkard. Ninatumia pombe kali sana. Unaona lips zime nini zime natumia sana pombe kali. Pombe kali nakunywa kweli, nakunywa kweli. Nakunywa kweli.
Lakini moja kati ya mapito, kwa sababu nimepata story kutoka kwa washikaji ambao wapo na wewe kitaa, moja kati ya mapito ambayo umekumbana nayo ikiwemo kubwa, kulala nje, yani kutokuwa na makazi maalum ya kukaa, lakini jengine ni kujikuta ukipelekwa polisi, jela, si unanielewa, kwa ajili tu ya mizunguruko yako hapa na pale. Sasa kutoka huku na ukiwa una nafasi kubwa ya kutoka, kwa sababu una kipaji, not kipaji, una professional ambayo ni professional, sehemu yote unaweza ukaiapply na ukapata maisha ambayo yakakutoa huku ulipo. Harakati, njia ambazo umezifanya kuhakikisha unatoka huko na kuwa moja kati ya mtu ambaye unapata respect kitaa, ni njia zipi ambazo umezifanya mpaka sasa hivi, ama ndio tayari umeshakata tamaa, umekata moto kuhusiana na upande ambao?
Of course nahangaika kweli, of course nakuta moja mbili, napiga sana steps mara nyingi. Nilifanyaga kazi kwenye kampuni fulani inaitwa New Life International Limited. New Life hiyo headquarter yake ipo Marekani, kuna branch South hapo, wapo Mwenge opposite na ofisi za ITV pale. Wapo pale. Kuna madam mmoja, siku moja tu tumekaa, tunajua ile mtani, yani, aliosoma kasoma tu, asikwambie mtu kitu bwana. Aliosoma kasoma. Kaja alikuwa na bidhaa fulani ya kuitwa Super Grow. Super Grow ile ni mbolea fulani. Sasa sifa zake ipo kwa Kiingereza. Sasa mimi nikalichukua, ilikuwa kuna dumu kwenye gallon ile ya lita 5. Nikachukua nikaiangalia pale, nikaanza kusoma sasa kwa Kiingereza afu nikatafsiri. Akaniita pembeni, alikuwa na gari, ndo anakuja Morogoro first time, yani kumbuka, yani ndo anakuja. Kakaja tu kama kijiweni, kakuta watu tumekaa pale bodaboda na nini. Mimi nimetulia zangu. Mara nyingi nimeshapiga kazi za bodaboda nini. Na unga unga yani na najishughulisha. Sasa akaniambia, wewe kijana, mbona umejua hivi vitu? Nikamwambia mimi ni daktari bwana. Akasema hapana, uongo. Daktari mbona upo mtaani? Kana hivyo niangalia tu kaona huwezi kuwa daktari. Nikamwambia mimi daktari bwana. Akasema hapana. Nikamwambia nimejuaje haya mambo? Of course kumbe ile New Life nadili na vitu viwili, nadili na dawa za binadamu ambao tibalishe na mbolea ambazo hazina kemikali sumu. Unajua mara nyingi ardhi kidogo nimekaa New Life wamenipeleka shule nao. Kuna shule ndogo akanipa kidogo. Na mimi nikaongezea na yangu na hivyo fresh.
Kwamba udongo unakuwa umechoka na nini kwa kemikali nini, kwa ile inarutubisha udongo, hiyo Super Glow. Sasa baadaye sasa nikaingia ndani zaidi sana, nikasoma afya ya binadamu. Sasa kuna metabolic, kuna botanics, kuna salmon oil, kuna nini, yani kwamba mwili wa binadamu unakuwa umeshakuwa na sumu nyingi ambayo tunasema toxification. Sasa tunatakiwa tufanye detoxification, tutoe zile sumu. Ndio hizo dawa ambazo ni tibalishe. Unakuta bwana ule msosi ufanyaje fanyaje. Unajua binadamu ana shida nyingi sana. Kwa mfano unakuta sasa hivi, zamani, kipindi zamani sasa mtu akikojoa mwanamke lazima ukute kishimo kimekaa pale, kishimo pale, maana mkojo una nguvu. Sasa hivi hamna. Na mwanaume anakuta anakojoa mkojo haufiki mbali. Kwa nini? Ni matatizo kama hayo unakuta yanawakumba, of course. Yes. Yeah.
Okay, sawa. So tuzungumzie kuhusiana na PID. Ni neno ambalo unalisikia. So kitaalamu hii imekaaje?
PID ni kifupi cha maneno pelvic inflammatory disease. Yale magonjwa yanayosababisha kwenye mfumo wa uzazi. Yaani of course ni PID maana yake ni pelvic inflammatory disease. Yaani pelvic inflammatory disease ni magonjwa fulani hivi ambayo yanahusisha labda unakuta UTI, unaikuta umo, unakuta gonorrhea, unakuta kaswende, umeona, unakuta no, magonjwa yote ya ngono yanakuja kwenye grupu la PID kwa msingi ya pelvic inflammatory disease. Yes.
Yes bana, kwa mtazamaji ambao unatufuatilia sasa hivi kupitia Didas TV, huyu ni dokta ambaye kitaa cha Tabata Roma ndo maskani ambao anapatikana na ni moja kati ya jamaa ambaye amekuwa maarufu sana kupitia jina hili la dokta. Kuna wengi ambao walikuwa wakienda mbali zaidi, je, hili dokta limekujaje? Ni majina tu ambao anapewa maskani. So by professional leo umefahamu kwa uchache tu kati ya yale mengi ambayo yanamsibu mshikaji. Ni moja kati ya mtu ambaye ana uwanda mkubwa sana, na kama tu atakuwa makini, ni sehemu ambayo inakuja kumtoa kwenye zero na kuja kupitia mapu fulani vya juu zaidi. Mimi naitwa Jackson Jambele Bisman na kuweka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea yale matukio yote ambayo yanapatikana mtaani. Hapa naitwa Didas TV, usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. YouTube ni Didas TV, lakini pia kupitia Instagram ni Didas TV, lakini kupitia platform mbalimbali, platform mob unatupata kwa jina moko tu Didas TV. Until next time, ebana, niseme tu hatuna la ziada.